Baada ya saa 1 kamili, na sisi tupo hapa na time yetu inakimbia kweli kweli, lakini tunashukuru tumeungana hapa na Bi Monalisa Ndala ambaye tutaanza kuzungumza naye kwa yale ambayo nimekuahidi kuzungumza naye hapa. Yako mengi kweli kweli, na wewe pia kama una ya kwako basi tupigie au tuandikie ujumbe kupitia 0683 80 29 66, lakini tupo live kabisa kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa East Africa Radio. Karibu sana.
Asante.
Habari ya ulikotoka?
Salama.
Barabara za Dar es Salaam changamoto.
Changamoto ya na mnisamehe, mniwie radhi, nimechelewa.
Naam, karibu sana bwana.
Dakika 15 mbele, si ndio?
15 mbele.
Mnisamehe sana.
Sawa.
Changamoto barabara.
Wakati tuko hapa toka saa 1:30 tunagagasika na mwenzangu Mchungu kukutambulisha. Nimuuliza Mchungu tutambulishe, tuseme ni mwanachama wa ACT au tuseme mwanachama wa zamani wa ACT. Monalisa Ndala saizi kwenye siasa ni nani?
Ni mwanachama hai wa chama cha ACT Wazalendo. Cheo changu nilikuwa ni naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, ambacho nateuliwa kwa utashi wa kiongozi wa chama na pia kama ambavyo anajiongoza au kuongozwa au kushauriwa na washauri wake kuteua nani anafaa kuwa kwenye baraza lake, na ndivyo hivyo hivyo anaweza kushauriwa na kuongozwa au yeye mwenyewe kujiongoza ni nani amtengue na amweke nani. Lakini so far mpaka sasa tunazungumza, mimi sijapokea barua rasmi kama ile ambayo nilipokea ya kuteuliwa ya kwamba nimetenguliwa. Lakini kwenye zile group zetu ambazo tunazungumza na kushauri sipo, nilitolewa. Kwa hiyo siwezi kusema nina hiyo nafasi au sina, mimi mwenyewe niko 50-50, yeah. Lakini naweza kujitambulisha kama mwanachama hai wa chama cha ACT Wazalendo.
Barua ya tarehe 28 Agasti mwaka jana iliyokuwa inatajwa kwamba tawi lako limekufukuza wanachama, baadaye uliikataa of course, ukasema tawi sio la kwako. Nini kilitokea mpaka baada ya pale?
Hakuna chochote kilichotokea.
Ulipata barua ya kufutwa wanachama ambayo ilikuwa ikisambaa sana kutoka ACT?
Hapana. Mimi nilipata barua kutoka kwa rafiki zangu ambao ni waandishi wa habari ambao wao walitumiwa, kwa na wao wakanitumia kutaka kujua kama mimi nithibitishe kwamba nilipokea hiyo barua. Isivyo bahati mimi official sikuipokea hiyo barua kwamba nimepewa. Na mimi ni mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Nawezaje kuwa mwanachama wa Mafifi? Iringa, huu ni mkoa mwingine. Tawi la Mafifi liko kwenye kata ya Mafifi huko mkoani Iringa. Mimi ni mwanachama hai wa mkoa wa Dar es Salaam na nilikuwa mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Kwa sasa ni mwanachama wa chama. Shughuli za chama unashiriki kwa kiasi gani kwa sasa?
Mwanachama hapangiwi shughuli. Ukiwa kiongozi unalazimika aidha upangiwe au utekeleze majukumu yako kwa sababu ya nafasi yako ya kiuongozi. Lakini ukiwa mwanachama ni namna tu ambavyo unawiwa na mambo ya chama na ukajishughulisha nayo. Kwa hiyo nikiona kitu kinahitaji mimi niseme, labda kinaweza kwenda, nasema.
Kwa mtu ambaye hamkumbuki, Monalisa Ndala ni miongoni mwa watu ambao walizua taharuki. Ilikuwa taharuki.
Sio taharuki bwana.
Ile ni taharuki wakati wa uchaguzi mkuu, wakati ACT wanamtafuta mgombea.
Hapana.
Wakati Luhaga Mpina anafanya harakati za kugombea, Monalisa Ndala ndio aliyepinga ule uteuzi Na alikuja hapa akazungumza mara mbili nadhani.
Kabisa.
Kwa nini amefanya vile, kwa nini naamini bado ACT wana nafasi ya kupata mgombea mwingine na nini. Baadaye ACT haikuwa na mgombea urais kwenye uchaguzi kwa sababu ya yale yote yaliyotokea. Ni mafanikio kwako ACT kutokuwa na mgombea?
Na ujutii.
Sababu chama chako nakipenda, umekaa afu kimemaliza uchaguzi bila mgombea urais. Kwa sababu yako.
Kwanza nianze na swali la pili. Sijutii. Sijutii na wala siwezi kusema pia ni ushindi kwangu. Ushindi ni tuseme labda ni timu za mpira. Yaani lazima nishinde, umeelewa eh? Au to draw. Lakini mimi nilisimamia falsafa, itikadi na misingi tuliyojiwekewa. Kwa hiyo sifa kuu ya mwanachama ni kuilinda katiba ya chama, kanuni na miongozo yake. Kwa hiyo mimi kwa wakati ule nilikuwa ni kiongozi, Mimi nimewahi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya chama taifa kwa miaka 5. Kwa hiyo najua nini kiongozi anapaswa kusimamia. Kwa hiyo mimi nilisimamia wajibu wangu kama kiongozi, nilisimamia wajibu wangu kwa sababu mimi ni mwanachama, na si mwanachama tu, mwanachama mwanzilishi wa chama chetu. Kwa hiyo naijua misingi ambayo tulijiwekea. Kama ningeruhusu tukanyage katiba yetu, tukanyage yale tuliyokubaliana, hatujengi taasisi imara, tunaibomoa. Yaani kwa sababu mimi ni Monalisa naweza kufanya chochote? Hapana. Lazima tuendane na taratibu na misingi ile tuliyojiwekea sisi wenyewe, na ndiyo tunapopata taasisi imara.
Sawa, endelea kutuandikia na kutufuatilia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa East Africa Radio. Tupo live pale, unaweza ukafanya hivyo na ukatuandikia maoni yako. Sawa, fanya tu kuifanya kui mute. Na kutuandikia pia kupitia 0683 80 29 66. Tupo na Bi Monalisa Ndala, kwa mujibu wake yeye ni mwanachama wa ACT Wazalendo na hajatimuliwa. Sasa umetolewa kwenye magrupu ya chama kama kiongozi
Kwa nini wameniteua kuwa naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo? Nilishukuru.
Waliona una sifa.
Nilishukuru nikafurahia. Kama unavyoyapokea mazuri ndivyo upokee na mabaya, kwa sababu mimi hawajaniambia mpaka sasa, sina official letter ile kama ambavyo nilipewa ile ya kuteuliwa. Sina sababu ya kuhoji. Nikiona naweza kufanya jukumu langu lile nililoteuliwa, naweza kulifanya. Wao sasa watasema, yani kiongozi wa chama anapaswa kusema kwamba Monalisa Ndala sasa hivi sio naibu waziri tena kwa sababu hii na hii, kama ambavyo alisema kwa sasa Monalisa Ndala ndio tumemteua kwa naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo kivuli. Kwa hiyo wala sina sababu ya kuhoji. Muda ndo mwalimu mzuri, wakati ukifika nadhani watasema.
Watu wakaanza kuzungumza Monalisa baada ya ile sakata lake na Mpina, maisha yake yalibadilika kabisa.
Yakawaje?
Akawa mtu expensive hivi. Kama kuna watu walikuwa nyuma yako kwenye kukusapoti, kuna watu ndani ya chama walikuwa wakikusapoti au kuna watu nje ya chama walikuwa wakisapoti?
Unapofanya jambo la haki, sisi tunahubiri demokrasia, tunahubiri uhuru wa mawazo. Kwa hiyo unapofanya jambo linalowagusa watu wengi, jambo lina interest na watu wengi, lazima utapata watu wa kukuunga mkono wa ndani ya chama na nje ya chama, na ndivyo utakavyopata pia watu wa kuto kukuunga mkono wa ndani ya chama na nje ya chama. Kwa hiyo kwenye kila jambo huwezi kukubaliwa na watu wote wala huwezi kukataliwa na watu wote. So far walioniunga mkono, waliosimama na mimi, waliona nini ninachokisimamia.
Kuna watu nje ya chama walikuunga mkono na walikuwa wanakuunga mkono kwenye eneo gani hasa? Kusupport labda kwenye nini?
Nje ya chama wengi ni marafiki zangu ambao naishi nao siku zote.
Ambao sio ACT.
Sasa mimi na miaka yangu hii yote siwezi kuwa nina marafiki tu ACT. Mimi sikuanzia siasa ACT. Mimi nimeanzia siasa Chadema. Kwa hiyo nina mahusiano mazuri na watu, na hata ukiona watu wa Chadema kipindi kile walikuwa wananisupport Twitter, kwa sababu kuna baadhi ya watu wa ACT walikuwa wananishambulia na watu wa Chadema walikuwa wakinitetea na wakasema hapana, Monalisa ana points.
Unaamini walikuwa na nia njema kabisa kwamba tuna
Kwa sababu sisi wapinzani, vyama vyote vya upinzani, kilio chetu kikubwa, wewe ni mwandishi wa habari unajua, tunalilia uhuru wa mtu kujieleza, kutoa maoni yake, nini ana feel, si ndio? Tunalilia demokrasia, si ndio? Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo mimi nilivisimamia. Yaani mimi niliona chama changu kinakosea na nikasimama kusema chama changu kinakosea, sikumtukana mtu, sikumkashifu mtu. Mimi nilisimamia yale ambayo sisi wenyewe tumefanya nini? Tumejiwekea.
Moja kati ya yale maelezo yako wakati ule ulikuwa ukitamani sana mgombea urais wa ACT awe kiongozi mkuu wa chama. Na Kiongozi wa chama Dorothy.
Sio kiongozi mkuu, ni kiongozi wa chama. Hiyo mkuu sijui mnaitoaga wapi?
Na nilianzaga zamani sana wakati inatambulishwa.
Yupo hapana, ni watu tu waliichukulia hivyo, lakini
Kwa sasa ni rafiki yako
ndugu Dorothy. Sijui niiwekeje. Madam Dorothy, tangu tunaanzisha mapambano ya kukijenga chama chetu cha ACT Wazalendo, amekuwa kama mlezi wangu, kama mama Kama dada na rafiki pia. Na baada ya sakata hili, kwa sababu yeye nadhani kwa nafasi alionayo labda aliona ajiweke mbali kidogo na mimi. Kwa hiyo siwezi kusema tuna mahusiano gani kwa sasa, kwa sababu mimi mwenyewe sielewi nini anawaza, ila kwa sasa hatuwasiliani tangu ule mwezi wa 8.
Hamwasiliani. Kiongozi gani wa ACT wa sasa ambao unawasiliana naye? Kwamba huyu pamoja na haya yote lakini anaelewa na bado tunazungumza kuhusu siasa za chama chetu.
Ni katibu mkuu, lakini hatuzungumzi kuhusu chama. Ni stories za kawaida.
Kwa sifa hizo Monalisa, unajiona ukiwa mwanachama hai wa ACT
Kwani tuna wanachama tuna wanachama wangapi?
ambayo una uhusiano, hujui kuhusu uhusiano wako wote na kiongozi yote wa chama. Mtu ulishakuwa kiongozi wa chama, mwenezi wa Dar es Salaam.
Yaani sio wote waliopita, kwani mimi ndo mwenezi wa Dar es Salaam wa kwanza? Sio wa kwanza. Na siamini kama wanachama na viongozi wote ambao tunao huko wa kata, wa majimbo, wa mikoa wanapata nafasi ya kuzungumza na viongozi wa chama. Yeah.
Sawa, na sisi tutakuja kuendelea kuzungumza hapa na Monalisa. Tupo naye mpaka itakapotimia saa 2:15 kwenye muda wa kibiashara pale. Endelea kutuandikia maswali yako, maoni kupitia 0683 80 29 66 kwa kuendelea kuwa na sisi. Itakapotimia saa 1:15, hii saa 2:15 itakuwa ni muda wa kibiashara zaidi. Tumekuja kwa ajili ya kumalizana malizana hapa na Bi Monalisa ambaye ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo kwa mujibu wake, napenda kuisema hivyo. Ambaye yeye tumekuwa tukizungumza naye kuhusu siasa zake kwa sasa, lakini pia mitazamo yake kwenye siasa na baadhi ya mambo yaliyotokea mwaka 2025 yeye akionekana pia akiyapigania, alifanikiwaje, ameshazungumza, lakini pia mwelekeo wake kwa sasa. Na hapo kwenye mwelekeo hapo, baada ya yale yote yaliyotokea, sisi wanahabari tunapata taarifa nyingine ambazo sio rasmi, unaambiwa afu unaambiwa usiseme. Yani unaambiwa lakini unaambiwa hizi zipo. Monalisa alikuwa anatakiwa kutambulishwa Chama cha Mapinduzi, mikutano ya mwisho mwisho kabisa ya kampeni, zoezi likafa. Kuna ukweli? Ngoja rudia hiyo kuashie vizuri.
Hakuna ukweli, hakuna ukweli.
Hakuna ukweli wowote kujiunga na CCM.
Yes.
Nini kilitokea?
Yeah.
Kuna namna ulikuwa una watu wanakufuata wanataka ujiunge CCM? Ushawahi kupata hiyo request ya CCM?
Hapana. Hapana, sijawahi kupata.
Kweli Monalisa?
Kweli?
Unafikiri siasa zako zitaishia ACT Wazalendo? Au kuna chama unaweza ukajiunga ukiona kabisa haya ambayo yanaendelea ndani ya chama hawakutaki? Wakati mwingine kubadilisha platform inaruhusiwa kwenye siasa.
Niliwahi kuwaza kwa sauti. Nikasema na leo nataka niwaze hapa East Africa, dunia inisikie, si ndio? Kama tumeshindwa kuheshimu katiba ya chama chetu, tumeshindwa kuwapa nafasi watu ambao wanaweza kuhoji na wanahoji vitu vya msingi kama mimi ambavyo nilihoji, na nilihoji kitu cha msingi kwa maslahi mapana, si yangu, ni ya chama, kutengeneza misingi imara, na chama chetu kilipaswa kione kwamba hii ni fursa ya kuonesha sisi ni kwa namna gani tunavyoihubiri demokrasia, basi ionekane kweli ndani ya chama chetu ipo. Kwa hiyo kwangu bado ninapata kigugumizi. Ninapata kigugumizi na kujitafakari sana kwamba nilipo ACT ni sehemu sahihi kweli kimapambano? Yani bado natafakari na napata kigugumizi, yani sijipi jibu sahihi.
Bado unatafakari. Kwenye tafakari yako unaona nini viashiria?
Kiukweli kabisa sioni kama kwa sasa kwangu ACT ni sehemu sahihi, kwa sababu tumeshindwa kusimamia yale ambayo tulijiwekea wenyewe, yani misingi ya chama ambayo tuliiunda tukajiwekea ili tuifate na ituongoze, tumeivunja. Na sisi ambao tulijitokeza kuhoji tumeonekana tulikuwa tuna hujuma na chama, tumetaka kukikwamisha chama. Sasa najiuliza sana yani kwamba je, hii ndio ACT ninayoifahamu? Hapa nilipo ni sahihi? Tunaweza kuvuka kwa namna hii? Kwa hiyo bado mimi mwenyewe bado sijajipa majibu sahihi, lakini wakati ukifika nadhani
Wakati unawaza na kujitafakari mwenyewe lazima utakuwa kuna sehemu unaona Unatamani siasa zako zihamie kwenye eneo gani lingine sasa nje ya ACT?
Hapana, kwa sasa sioni bado.
Ila unafikiri kuna siku utakuwa chama kingine na utafanya siasa zako?
Mimi nilisema mwaka jana kwamba nitakuwa mtu wa mwisho kuondoka ACT Wazalendo. Lakini heshima ya kwangu ni kubwa zaidi kuliko ACT Wazalendo, si ndio? Kwa nitakapoona kwamba ACT inaweza kuvunja heshima yangu, ile misingi manake tukiivunja na mimi nikaendelea kuwa kimya na kubaki pale, manake nimeamua kuwa kama wao ambao wameamua kukanyaga ambao tulikubaliana. Kwa wakati sahihi ukifika, nadhani nitafanya maamuzi sahihi.
Tumalize na hili. Wanaoamini kwamba Monalisa kwenye lile sakata zima alilipwa akafanya ile shughuli na sasa ametupwa, ndio maana haonekani tena akizifanya hizo shughuli. Amemaliza kazi yake na waliomlipa wamemaliza project yao, imeisha. Wajibu kama mtu mwenye nidhamu.
Ndugu yangu, Hapana.
Ni kweli ulilipwa?
Kwanza niseme sijalipwa. Mimi sina bei. Nalipwa na nani? Mimi nilikuja hapa, nilizungumza na nyie. Alikuja kiongozi wangu wa chama hapa, si ndio? Makamu mwenyekiti Tanzania Bara ndugu Isiaka Mchinjita. Alizungumza hapa, si ndio? Kwa hiyo na yeye alikiri kwamba Mpina alichelewa kuingia, si ndio? Alikiri, si ndio? Kwa hiyo mimi nililipwa au mimi nilisimamia kile ambacho nilikuwa nakiamini. Mimi nilisimamia kile ambacho nilikuwa nakiamini. Na nilikuwa nakikumbusha chama changu kwamba lazima tujifunze kusimamia yale ambayo tumekubaliana hata kama yanatuumiza. Labda viongozi waliona Mpina alikuwa ni mtu sahihi kwa wakati ule, si ndio? Labda wale wagombea ambao walikuwa wamejiandaa walikuwa hawana ushawishi wala nguvu kumzidi Mpina, si ndio? Lakini tunarudi kwenye kile ambacho tulikubaliana kwenye vikao. Katiba ya chama, miongozo ya chama inasemaje? Kwa nini tuivunje? Kwa mimi nilihoji kwa maslahi mapana, kwa sababu sio Monalisa, sio Ado Shaibu, sio Zitto Kabwe, sio Dorothy watakaoendelea kusalia kubaki ACT maisha yao yote. Tunatengeneza vijana, si ndio? Kuna watoto watakaozaliwa wataitaka kuwa ACT, wanakuta historia gani ya chama? Kwa nini tuvunje yale ambayo tuliyaona ni misingi sahihi ya kutuongoza? Kwa sababu za wakati mfupi. Kwa nini tutengeneze historia mbaya ya chama chetu, kwamba chama chetu hakiheshimu katiba yake ya chama, chama chetu hakiheshimu miongozo yake, chama chetu hakiheshimu maamuzi ya vikao? Kwa sababu ili muongozo ufanye kazi, ili katiba ifanye kazi, ni lazima vikao vya chama vikubwa, kamati kuu, halmashauri kuu, mkutano mkuu, uketi upitishe. Kwa tunaweka historia gani kwa vizazi vinavyokuja? Tunaweka historia gani kwa watu wanaokitazama chama chetu kama chama mbadala kinachoweza kuwa sauti yao, au kinachoweza kuwa matumaini yao? Tunatengeneza. Kwa mimi nilisimamia kile ambacho niliona ni sahihi kwa maslahi mapana ya chama. Sikutumwa, sikutumika, sikulipwa na yoyote.
Kulipwa na yoyote. Unadhani kwenye siasa moments za wanasiasa zinampandisha na kumshusha mtu? Ukijipima, ule mchakato wote umekupeleka wapi kwenye siasa? Umekutengenezea legacy gani? Ambao baadaye ukija ukikaa huko ukisema bwana, mimi nimefanya siasa tangu miaka hii, mwaka 25 nilipitia hiki, kanipandisha hapa, kanishusha hapa.
Wewe ndo
Wewe kwa kujitathmini imekupeleka wapi kwenye siasa?
Kwa watu wanaopenda demokrasia, kwa watu wanaopenda haki, kwa watu wanaopenda watu wanaoweza kujisimamia na kujieleza na kusimamia kile wanachokiamini, imenifikisha pazuri. Na ndio hao watu ambao wanavitazama vyama vyetu, kwa sababu vyama vya siasa ndio tumaini la mwisho la Mtanzania, ambao sisi ndio tumejitoa kuwa sauti yao. Kwa mtu ambaye anapenda haki ataona Monalisa alifanya kitu sahihi. Ila kwa mtu ambaye hapendi haki lazima aone mimi nilikosea na nilikuwa kweli namkwamisha Mpina kama ambavyo wengi wanafikiri. Kwa mtu mwenye akili fupi. Lakini kwa mtu mwenye mtazamo mpana anayeheshimu misingi, katiba, manake ataona Monalisa alikuwa ni mtu sahihi na alichokifanya ni kitu sahihi.
Sahihi. Dakika moja ya mwisho, unatamani siku moja kujiunga Chama cha Mapinduzi CCM? Unaona Siasa zako zikifikia kujiunga CCM?
Kwanza mimi sijasema kama natamani kujiunga CCM.
Nimesema tu wewe mwenyewe ukitazama siasa zako unaona kuna siku hiki chama kuna baadhi ya mambo nakubaliana nao.
Yaani CCM ni chama kizuri. Chama kizuri sana. Lakini tu kuna baadhi ya viongozi ambao wako CCM wanaofanya mambo huku nje watu tunaona kwamba hichi sio chama sahihi. Lakini ukisoma katiba ya CCM, ukisoma miongozo yao alikadhalika, unaona kabisa kwamba hichi ni chama. Kwa hiyo kuna baadhi tu ya watu ndo kama ndani ya chama chetu, umeelewa?
Kwa Monalisa anaweza kujiunga CCM wakati wowote ikitokea ameamua kufanya hivyo. Kama katiba unaiona ni nzuri, taratibu unaziona, maana yake wewe pia unaweza ukajoin.
Wakati ukifika. Kwa nini iwe CCM tu? Kwa nini usiniambie Chadema? Kwa nini usiniulize huwezi kurudi?
Nilikuuliza kuhusu vyama vingine ukasema huoni ukiondoka CCM, maana nikuuliza CCM kama specific kwamba unajiona.
Mimi nimeanza siasa zangu Chadema. Kwa nini usiniambie unaweza kurudi nyumbani? Kwa sababu mimi nikirudi Chadema sasa hivi nitakuwa nimerudi nyumbani. Kwa nini usiniulize?
Wala asante sana kwa muda wako na shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana na tukutakie majukumu mema bwana.
Shukrani, shukrani sana.
Haya, sisi tukirudi itakuwa ni muda wa kibiashara zaidi. Tulikuwa hapa na Monalisa Ndala, mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo kwa mujibu wake, tukizungumza naye hapa na umesikia mengi. Kama ulikuwa nayo kwako pia walau umepata majibu kadhaa kwenye yale ambayo tumezungumza naye. Tukirudi ni